Watanzania, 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 nawaomba epukeni kuchota maji ya mikingizoni. Yaani nazungumzia maji ambayo yanapatikana kwenye bati mvua inaponyesha. Maana unapochota maji ya mikingizoni ni hatari kwa afya yako. Kuna vijana wamelanduka, kuna vijana wanajiita wana ugwadu, wakishamaliza kukwichikwichi wanavua mipira yao wanatupa juu ya bati. Yaani nazungumzia vijana ambao hawana adabu. Walichofanya wao, wakimaliza kufanya yao ndani na wake zao, wanachukua ile mipira ambao wamevaa wanatupa juu ya bati. Na hili limetokea na limethibitishwa, na mimi nalileta kwenu. Mama yangu, baba yangu, ndugu zangu, epukeni kuchota maji ya mikingizoni kipindi hiki cha mvua. Yes, unapovuna maji ya mvua kuwa makini sana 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 sana. Hakikisha bati lako liko salama, maana hawa vijana ambao wamelanduka wanafanya vitu vyao vibaya. Na watu wamezungumzia sana Tandika, Buguruni, Manzese, Mbagala, Mbezi, Charambe. Unazungumzia hizo sehemu za Uswazini, Mtoni, Mtongani, yaani sehemu nyingi ambazo nyumba zimebanana, kuna biashara za wadada. Yes, kwa nini tufiche jamani? Wadada zetu ambao mnajiuza, mnafanya biashara haramu, mnaona mkitupa mpira yenu chini, mnaona itakuwa noma. Sehemu mnafanya biashara. Kwa hiyo mnachofanya, mkimaliza kufanya mambo yenu, unatupa juu ya bati. Kuna bati limekutana na mipira zaidi ya 400. Mipira iliyovuliwa ikatupwa juu ya bati zaidi ya 400. Na nyumba hiyo watu walishavuna maji. Wewe hebu angalia, usimuonee huruma labda jirani, muonee huruma hata mwanao. Unapochukua mpira unatupa juu ya bati, yaani ule uchafu wako unatupa juu ya bati, ndio maana kamili. Yes, unafikiriaje sasa? Okay, ndugu zangu, mimi imenitachi vijana wenzangu, nazungumzia Buguruni pale, kuna dada wanajiuza. Naomba dada zangu, hebu jamani, kuweni na nidhamu kidogo. Hata kipindi cha mvua hiki watu wanavuna maji kwenye bati zao. Wadada wa Mbezi, unapaita Itambo, sijui unapaitaje, kuna wadada nao pia wanafanya biashara zao. Jamani, kuweni na heshima na bati za watu, tunavuna maji.